Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kimetoa siku 7 kwa kamati juu ya Membe, Kinana na Makamba. Habari mwanafamilia wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Februari 12, 2020, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM iliketi katika ofisi ndogo ya chama hicho jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili sera na ilani ya CCM na maombi ya Sumaye kurejea CCM na kamati ndogo ya udhibiti wa nidhamu. Sera hiyo ya mwaka 2020 hadi 2030 imepitiwa na maombi ya Sumaye pia yamepitiwa na kueleza kuwa utaratibu wa kawaida ufuatwe, lakini imempongeza kwa uamuzi wake huo wa kurejea nyumbani. Swala la Kinana, Makamba na Membe nalo lilikuwa ni sehemu ya kikao hicho. Taarifa ya kuhojiwa kwao imesailishwa. Kamati Kuu imeagiza kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na makamu mwenyekiti Philip Mangula kufanya kazi na kuwasilisha taarifa yao ndani ya siku 7. Taarifa iliyotolewa na chama hicho inasomeka hivi: Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa kwa umma. Kikao cha Kamati Kuu Maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ofisi ndogo ya makao makuu Lumumba, Februari 12, 2020. Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kuujulisha umma wa wana CCM na Watanzania kwamba Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeketi jijini Dar es Salaam chini ya ndugu John Joseph Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimeketi pamoja na mambo mengine kimepokea taarifa zifuatazo. Maandalizi ya mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020 hadi 2030 na ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kamati Kuu imepokea taarifa ya maendeleo ya uandishi wa waraka huu muhimu wa kisera na kujiridhisha na kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika mpaka ngazi ya rasimu. Kamati Kuu pia imepitia zoezi la uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuagiza maoni ya wadau mbalimbali kujumuishwa na kuzingatia ratiba kukamilisha uandishi wake ili vikao vya chama vifanye uamuzi na kupitisha maombi ya kujiunga na wanachama wa CCM kutoka kwa ndugu Frederick Sumaye. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya maombi ya kujiunga na CCM kutoka kwa ndugu Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu, na kupongeza kazi nzuri inayofanywa na chama na serikali ambayo imekiletea chama heshima kubwa na ukubalifu kwa umma na wananchi, wanachama na viongozi wa vyama vingine vya kisiasa. Kikao kimempongeza ndugu Sumaye kwa uamuzi wake, kimeelekeza utaratibu wa kujiunga rasmi katika chama ufuatwe kwa mujibu wa katiba ya CCM. Taarifa ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu. Kamati Kuu imepokea taarifa ya awali kutoka kwa kamati ya usalama na maadili juu ya utekelezaji wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha mwezi Disemba 2019 jijini Mwanza kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu, ndugu Yusuf Makamba, ndugu Abdulrahman Kinana na ndugu Bernard Membe, ambao wote wameshafika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kamati Kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hao watatu na kuiwasilisha katika vikao husika. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imetolewa na Humphrey Polepole, katibu wa NEC Itikadi na Uenezaji, Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wangu, Hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tumeona imeipa kamati ndogo ya nidhamu na maadili kutoa taarifa kamili juu ya sakata la Bernard Membe, Abraham Kinana pamoja na Yusuf Makamba. Na mimi niliona ni sahihi nikufikishie hili na wewe pia. Mimi naitwa Ines Kasese. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.